Fahamu wao. Ukikataa, wacha jigonge wenyewe. Ndio maana kama unamdharau huyu unasema tunachungwa na mwanamke. Katika Kristo hayo ni matusi. Kama wewe nakupongeza sana. Ndio maana huyu ni mwanzilishi mwenzangu. Wenzenu nimewavaa kule. Nikisema usipomuita mke wangu mwanzilishi, na mimi nakana sio mwanzilishi. Sababu ni kweli nilimuita yeye kwanza kabla sijaanza kazi chochote. Ukisema sio mtume na mimi nakana. Nitakuwa mwongo nikisema mimi mtume afu nasema huyu sio, wakati tulikuwa wote. Ukisema huyu sio askofu na mimi naukana. Sababu nitakuwa mwongo. Kabla ya kuanza chochote Kristo aliniambia nakupa mtu huyu. Huyu nilipewa. Kabla kwanza lolote. Nilipoanza itaita watu, wa kwanza ndio Bernard Mwaka, tukiwa mimi na huyu sasa wawili. Sio nikiwa peke yangu, tukiwa si wawili. Kwa hiyo ukisema mwanzilishi baba, mama sio mwanzilishi. Nakupa uanzilishi wako, kaa nao huko. Heshimuni. Lakini wanawake mara nyingine na nyinyi, elimu ikikaa sana, mambo yakikaa muda mrefu yanakubalika kuwa ni kweli. Huu mjengo kwamba mwanamke katika Kristo huduma yake ni tofauti na mwanamume umekaa miaka na miaka na miaka na miaka na miaka, karne na karne, nchi na nchi na nchi na nchi na nchi na nchi. Umeonekana ndio ukweli wenyewe. Sio ukweli, ndio uongo wenyewe. Kwa sababu uongo huna dumu miaka mingi kuliko ukweli. Kumbe wanakuja na sindano za kudunga hapa. Tazame watu, watamani kwa macho yao. Mwambie Roho Mtakatifu, wa kwangu unawajua. Wale wakuu ni wa kuchungwa na mimi mtumishi wako kwenye nyumba hii unawajua. Na kawaida unakuwa mama zaidi ya mama. Hawaoni matumaini mengine nje ya kwako, sababu wamekusudiwa kwako. Ukitamani tamani tu. Wengine wanakuja na sindano, wanachoma choma. Fanya kazi ya mhubiri Injili, mwachie Roho Mtakatifu atakupa wa kwako. Unakuwa mtamu kwao kuliko sega la asali, rafiki, sababu amekuwa stationed kwako. Hata nikija mi baba sinogi na kamwe hata nifuata. Ndio maana kazi yangu ni kuwaimarisha walioletwa kwako, sio kuwafanya waje kwangu. Nikikufanya waje kwangu na kudanganya. Wewe mwambie mzee, una hela ningoja nikupe. Nikishakupa nenda mzee. Nakuja kuimarisha uwe wa huyu. Hata ningekuja na vipawa namna gani? Vipawa ni utendaji tu wa Roho Mtakatifu kama apendavyo yeye, sio ubora wa mtu. Amna. Sasa je, mnafikiri karama ndio ubora wa mtu? Hapana. Ni kama apendavyo yeye. Wanatoa ushuhuda huyu. Huyu hapa huyu mke wangu Lina. Mimi ni mtu wa kuchapa kazi sana, sio mchezo. Kuna mmoja nilikuwa namuombea kwa bidii na nyumbani kwake, narudi na mume wake naombea wapate mtoto, nawaombea nawaombea naombea kwa bidii zote. Nimekwenda muda hamna kitu. Siku yule mama anaambiwa nenda Iwambi kwa huyu. Mimi narudi kazini namkuta huyu jikoni anapika. Naingia tunakutana anapika. Yule binti anatapika huko chumbani. Ule usiku anaambia kalale na mke wako sasa utapata mimba. Kazi iliyochukua mimi miezi 6, ile ilichukua dakika moja. Ukimwi nilikuwa natembea kwenda kwake Natembea, nimesaga viatu, nimesaga. Sikio nipo kanisani nikaambiaje, nikawa nawafundisha. Nikaambia mafuta ndio yaliyowekwa ndani yako. Sasa nataka leo, hatujui mafuta anamtumia nani kufanya nini. Hebu muunganishe mikono. Wewe kama mkono wako nilivyotuagiza hapo kwenye bega la huyu na wewe kwenye bega la wewe, bega la bega. Halafu nimwambie Roho Mtakatifu, sasa mafuta yako yawaponye watu. Yule binti ana ambaye kila siku nashinda kwake, ana mgonjwa wa ukimwi kila siku. Mamake alimwambia utakuja kumpa nini baba? Anaambiwa nenda pale karibu na mama mchungaji. Nikaona mtu anakimbia anakuja amekaa hapa kusudi amwekee mkono. Alipomwekea tu mkono ukimwi ikauka pale pale. Uzuri tulikuwa tuna nesi kanisani ambaye alishampima mara 3. Na uzuri yupo kaolewa. Karama ni utendaji wa Roho kama apendavyo mwenyewe, sio uhuni uhuni, kama apendavyo yeye mwenyewe, huyo Roho wa Kristo aliyomweka. Ndio maana kuna siku utaenda kusalimia msiba, utashangaa kwenye jeneza mtu anainuka, kwa sababu tumemtazama hivi. Jamani, ni kama apendavyo yeye mwenyewe, yuko ndani ya nyinyi wote. Kuwa tayari, furahi kujua ule Roho wa Kristo yuko ndani yangu, lolote laweza kufanyika popote. Haijalishi ni kabinti kadogo kama haka, haijalishi nywele zake nzuri, tena kama wewe ukipendeza hivi afu Roho Mtakatifu akafua mtu inanoga. Haijalishi ulivyo, una rasta huna, mwanamke, mzee, mtoto, hii ya dunia haijalishi. Kinachojalisha anavyotaka yeye humo ndani. Kaniacha mimi ninayejiona mimi ndio mkuu mtume, katumia mke wangu. Hafu mke mwenyewe hajijui. Mtu ameenda tu ananiambia nenda kakae pale. Why kweli? Sasa mke wangu anaweka mkono, ndio ukimwi unaondoka. Anaweka mkono hajui. Yule niliyo anamhudumia miaka yote anaambia kimbia kakae pale. Mpendeni Roho wa Mungu. Sikia, hanaga mambo ya dunia na ubaguzi na maelezo ya dunia. Ni yeye. Hanaga maelezo ya wanadamu. Makubwa yatafanyika. Hawa watu wananisikia, ndio jeshi lako hili. Ndio jeshi lako hili. Katushirikisha kazi ya kutafuta kilichopotea. Na mkiyasikia haya, nasikia tunasema hivi, miujiza ni matokeo ya kuwa na uhakika kuhusu wewe. Kama unaamini, maana mimi nasema vile kuhusu wewe, kama alivyo ndivyo alivyo. Wewe utakapoamini bila mashaka kuhusu wewe, ndio funguo ya kufyatua miujiza. Anataka mashaka, anasema mtu akiamini, anaponijia mimi awe anaamini pasipo mashaka kuhusu yeye. Sio fungue neno la Mungu linasema. Na wewe unasemaje? Maana tumeambia mikono yako ndio itaponya wagonjwa. Wewe unasemaje? Wewe unasema nini kuhusu mikono yako? Ndio ni sawa. Ndio hii hapa. Hey. Kama alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kaweka pendo lake ndani yetu. Sio upendo, pendo. Warumi 5:5. Sio upendo. Upendo wanao binadamu wote, na ndege wana upendo, wanyama wana upendo. Pendo lake. Pendo lake sio upendo wa wanadamu. Warumi 5:5 Biblia.
Na tumaini halitayarishwi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Pendo la Mungu linamiminwa. Kitu cha Mungu kinaweza kuwekwa na roho wake tu, roho yake. Roho yake ndio inaweza kuweka kitu chake ndani yako. Ndio maana karama ni yake. Maana uwezo wake. Huduma anataka kuifanya yeye, huduma yake, kazi yake, pendo lake kinawekwa na yeye mwenyewe, roho wake. Hana vipimo vya kibinadamu hivi tunavyopimana sisi na kuvunjana moyo. Pendo la Mungu nini? Ni pana, somo pana. Mimi nitakupa kwa ni utumishi wa Mungu kwa mwanadamu na hasa mwenye dhambi. Ni utumishi kwa Mungu Baba, Mwana, kwa mwanadamu. Mwanadamu aliye Potea mbele zake aliyofanyika mwenye dhambi kwa njia ya Adamu. Pendo lake linakwenda kumtumikia mwanadamu aliyopotea. Pendo la Mungu sio kujisikia vizuri, ni utumishi. Mange lina gharama, linauma. Sio mapenzi, sio switi switi, ni utumishi. Linauma. Ni huduma ya Mungu mwenyewe kwa watoto wake waliopotea, watoto wa Adamu. Kwako wewe. Ile alivyo ule utumishi na ile huduma kwa watoto waliopotea, ile ile Roho wa Mungu anaiweka ndani yako wewe. Ndio maana akasema hivi, sasa mimi nimetangua dhambi, wewe peleka habari, alafu kila atakayeamini akikosa msamehe 7 mara 70. Sasa wewe peleka habari, kila anayeamini akikosa msamehe 7 mara 70. Unafahamu maana yake? Utamsamehe bila kikomo. Lakini utasikia mndani kazidi mno, hiyo lugha ya wapagani. Na Musa ndio lugha yake, kazidi mno. Lugha ya watu ambao pendo la Mungu halijamiminwa, kazidi mno. Watu ambao ni makopo matupu, pendo la Mungu halipo, kazidi mno. Ndio maana pale Kalvari unajua alisemaje? Wasemee hawajui walitendalo. Hivi kuna mjinga alikuwa hajui kinachofanyika pale. Matusi na mawe yote yale. Katika kitu kinachokataliwa ndani ya watu wanaitwa watu wa Mungu ambao sana chaga mashaka. Nitakusaidia kujua wewe ni mtu wa Mungu au sio. Nitakuja. Mmoja wapo ni kugoma kwa pendo la Mungu ndani yako. Unakataa kuwa kama yeye. Kwa sababu unataka kutumikia haki zako. Makosa yanadai haki. Sababu unataka kutumikia nafsi yako. Makosa yanadai haki. Umenikanyaga. Damu inatoka. Ukisema unasemaje? Jamani msimwache atoke huyo. Makosa yanadai haki. Yale makosa yanakufundisha ubinafsi. Ni familia ya Kristo tu ina kanuni hii. Familia ya Kristo tu. Familia za kidini zina kanuni kinyume kabisa. Familia zote za kidini zina kanuni hii. Mbaya ni mkosaji. Hiyo ni kanuni za kidini. Kwa Kristo mwenye nongwa ni mkosewa. Dini zote pamoja na ulokole. Ulokole bwana ni mjahidina yeye. Dini zote mwenye nongwa ni mkosaji. Ndani ya Kristo mwenye nongwa ni mkosewa. Anayemaliza mambo ni aliyokosewa. Ndio maana amemiminiwa lile pendo la Mungu la kumaliza mambo. 7 maana yake ni bila kikomo. Ndio maana ndoa zenu hazitaki kuvunjika. Ndoa zenu hazitaki kuvunjika. Kinachovunjaga si makosa. Sasa wewe kutana walokole bana tabia mbaya. Nikitaka kumthibitisha mlokole ni mjahidina wa kawaida tu. Sio lazima awe mtu wa Mungu, si kweli? Kama alivyo moyo wake, huduma yake, utumishi wake kwa watoto wa Adamu waliopotea, ndivyo anakufanya wewe kuwa hivyo kwa wote wanaokukosea kama watoto wa Adamu walivyomkosea. Lazima pendo lake limewekwa ndani yako, imemiminwa. Hutamwacha binti yangu, nieleze makosa yote. Hutamwacha, yani haiwezekani. Pendo la Mungu halina kitu kuacha. Halina kitu kumwacha. Halina.
Ni dini na nguzo zake, Torati ya Musa na uongo wake ndio vinaachaga watu. Pendo la Mungu halina lugha hiyo. Ndio maana dini inakufanya wewe kuwa mwenye akili. Pendo la Mungu inakufanya wewe kuwa na huruma kama Mungu. Dini inakufanya kuwa mwenye akili. Kalu sifa mwenyewe. Alafu mnanichekeshaga nyie. Leo umeimba tenzi na katika nyimbo nazo, hata mimi kanisani nimesema watu waimbe tenzi, ziwepo tenzi za rohoni. Ni mwalimu mzuri sana mtu akitaka kujua wokovu nini, nenda kasome tenzi, kaimbe nyimbo za tenzi. Mengi nayofundisha, nenda kaimbe nyimbo za tenzi, zitakusaidia sana. Ni nzuri sana kuwa nazo tenzi kanisani. Lakini hizo tenzi mnazitendea dhambi. Kwamba we imara wako nitajificha. Nasema hivi, nikilia na kuji hayaishi makosa. Wewe nendaga kwenye 7 mara 70 hayaishagi makosa. Nendaga kwenye 7 mara 70 unaimbaga unachokikataa mwenye mnafiki we. Tenzi na kufundisha kimewekwa ndani yenu kitu ambacho ni jibu la makosa yasiyoisha. Ndio maana haiwezekani uache mtu. Mungu ana kanuni moja tu ya kumwacha mtu. Mtu wa Mungu anaachika kwa kanuni moja tu. Ukiniacha na kuacha, sio ukikosa. Ukiniacha ninakuacha. Neno kuanguka maana yake sio kukosa, maana yake ni kuacha. Umeacha kile kinachokupa haki mbele za Mungu, damu ya Yesu. Umemwacha yule mwenye damu, ndio unakuja neno kuanguka, sio kosa fulani. Bali ukiacha ndipo unaachwa, sio ukikosa. Haleluya. Umepiga divorce ngapi? Hello, umepiga divorce ngapi? Kibao. Umeacha wanawake 10 na wewe umeacha wanaume 17. Wote makosa. Alafu bado atakwenda mbinguni. Mbingu ya namna hata nyumbani kwangu sina cha kutuma, sina ila na sina wema. Mbona umeniacha kwa sababu ya kasoro yangu? Sina, mbona unaimba hivi unafanya hivi. Unaimba hivi unaamua hivi. Hakuna kabisa dawa ya makosa. Mbona umeniacha tena ndugu yangu kwa makosa yangu? Mtazame huyo aliye juu hivi sasa upa mwenye dhambi dhaifu. Mtazame tu. Sikutubu na sala ikomboayo. Amezidi mno, nimemtubisha akazidi. Sikutubu na sala ikomboayo. Tubisha tu, hakuna toba wala sala inayoweza kuchukua dhambi. Ni damu ya Yesu Kristo. Na umewekewa pendo ambalo 7 mara 70 huachi mtu. 7 mara 70 hulipi kisasi. Sasa pendo hustahimili yote, huvumilia yote, huchukulia yote. Hiyo ndio inatufanya siku moja mpaka siku ya Kristo atakapokuja. Yesu atatukuta vile vile alivyotuita, tumeshikamana hivyo hivyo hivyo. Kwanza hakuna anayeonekana mbele yake kwa maisha yake. Wote tunaonekana kwa damu ya Yesu. Yale ambayo sisi tunaumizana, pendo linanipa mimi neema ya kutosha. Kama alivyo ndivyo. Sasa tuwafanye nini waenda mbinguni jamani? Wako kama Yesu kwa injili za kwenda mbinguni. Sasa haya yote kama alivyo ndivyo tulivyo, ndivyo vipimo vitakapo.
Kuja na vipimo, atakupima kwa maneno haya, kama ndilivyo ndivyo ulivyotakiwa kuwa ulimwenguni humu. Ndio maana nasema hivi, wewe lili siku ile ukienda ukasema Bwana, nilipungukiwa kwenye pendo lako, lakini nilifanya miujiza, naambia vyote ulivyofanya pamoja na wale wafu 800 uliofufua kwangu ni kama madebe yenye kutu, sababu ulishindwa kuwa na pendo kama langu. Hatajali imani yako, ulichofanya, hatajali lolote iwapo utapwaya kwenye pendo lake. Anasema ndio msingi, hicho ndio kilinifanya nije duniani. Mwenzangu, pale penye msingi ndio kahalifu. Hatuishi na mtu kwa sababu ni mwepesi, mzuri au mbaya kuishi naye. Tunaishi na mtu kwa kanuni zilizotoka juu. Kwa damu Yesu kahesabiwa haki bure, kisha fanywa kuwa mwana, kawekewa Roho wa Mungu, anatazamwa katika damu ya Yesu. Kwa pendo lililotoka juu hahesabiwi makosa. Kama alivyo ndivyo tulivyo ulimwenguni humu. Kule unakokaa, iwe ni Kimara, iwe ni wapi, kama alivyo ndivyo unavyotakiwa kuwa. Kazi ya kila mtu itapimwa. Kazi ipi? Kazi kuu ni kutafuta kilichopotea. Pima kazi yako. Kila mtu, si wawili, kila mtu. Ndio maana kwenye mikutano kama hii, mfumo wa kanisa, utaratibu wa kanisa unatusaidia tufanye wote kwa pamoja, lakini kila mtu mule anafanya kazi yake binafsi. Kwenye mkutano, mnapotengeneza mkutano wa kanisa, ni utaratibu chini ya viongozi wenu kufanya kazi hii kwa wakati huu, sio kila siku kwa pamoja. Lakini mle ndani kila mtu anafanya kazi yake. Unafanya nini wewe kwenye ule mkutano? Kazi yako itapimwa. Ndio tunakuwa kama mcho, huyu anafanya hiki, huyu anafanya. Kila mtu anaangalia anafanya nini bwana. Kila mtu anaangalia cha kwako. Mimi sibangaizi wokovu wangu. Mimi nilishatoka mtoto. Wazazi wangu walijua, viongozi wangu wa dini walijua toka mtoto. Nimekuwa hivyo. Na mchumbia huyu, masharti ya kwanza mimi nimeitwa. Nikamwambia Bwana nimeitwa. Ukiona noma kuishi na watu kama sisi, basi ukinishiti nitaumia, lakini hata kama si bageti tunapondwa pondwa sana. Sio fake kwa namna yote ile. Fake haimo ndani yangu. Ndio maana inaitwa nyumba yake, familia yake aliyoitafuta kwa gharama ya mauti ya mwili wake na kwa damu yake. Kama alivyo ndivyo tulivyo na sisi. Sasa toka hapo ilikuwa niingie sasa kuhusu kazi kama baba na mwana walivyo. Leo nitasoma tu mstari mmoja. Sijui kama nitamaliza yote yako kweli. Mungu Baba na Mwana ni kazi. Yohana 5:17. Ukisikia Mungu Baba na Mwana katika maneno ya kukumbuka ni kazi.
Yohana 5:17. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Soma tena
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
kazi. Hebu nikueleze kama alivyo. Ukizungumzia Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, maana yake kazi. Napozungumzia kazi katika huyu Mungu mwanamani ni shughuli zisizoisha kufanikisha malengo au ufalme wake, mapenzi yake ndani ya mtu ukiwa ulimwenguni humu. Anasema huyu bwana Daudi alipokamilisha shauri la Mungu, kila mtu anakuja na shauri lake. Yaani Mungu wewe uko hapo yani na mambo yake anataka kuyakamilisha kupitia wewe. Hata Daudi ana yake. Ya Daudi sio yangu. Daudi alikuwa ya ovyo sana.
Watu wajue Daudi aliitwa yule kwa ajili ya kuweka tu kurudisha mipaka ile ya Mungu aliyomuonyesha Ibrahim. Walishakaa mataifa, walikuwa na mataifa mengi mule. Yalishakaa kwenye ile nchi Mungu aliyomuonyesha Ibrahim. Ulikuwa anaishi mataifa mengi. Kale katoto karembo kale kalikuwa kana sura nzuri, naambia kama nini? Ka Daudi. Ai Mungu Bwana. Anatafuta ka kijana ka handsome kakapigane vita. Yaani ka handsome alafu kazi yako kuua. Ilikuwa kazi ya Daudi. Na mazoezi ya kwanza akawa yanaanza kwa Mfilisti kule. Mpaka yote niliyompa babako Ibrahim, kote kule kuna watu. Nimekuita, naitaka nchi yangu. Mikono yako itajaa damu. Hebu hukumu Daudi tu. Oh, Daudi. Oh, alizini. Oh, Daudi. Imba nyimbo za Daudi. Walokole kuimba nyimbo za marehemu hawajambo. Wakaanza kuimba Daudi marehemu yule wewe. Afu kipenzi cha Mungu bala. Mwenyewe akakisifia. Alitembea na mke wa mtu. Mwenyewe anasema sijaona mtumishi wangu mwenye moyo kama Daudi. Yaani ninachotaka nikisema achinja anachinja Daudi bwana. Daudi noma. Anaangalia amekuitia nini? Umefanikisha shauri lake. Ambaki mlokole mmoja huko Tanzania huko. Anabaki anaimba sehemu za siri za Daudi. Daudi mwenyewe marehemu. Na Mungu anasema sijawahi kuona moyo mkamilifu kama Daudi. Nachokitaka Daudi ni sembamba. Anafanya vile anavyotaka. Hata alipomaliza kazi anataka kumjengea jengo Bwana jengo zuri kama hili. Eka. Bwana akamwambia, wewe Daudi atajenga mtoto wako. Wewe nini, wewe midomo yako mikono yako imejaa damu. Maana yake kazi yako ilikuwa damu bwana wewe. Umeshamwaga damu, umerudisha mipaka yangu yote. Safi. Mambo ya ujenzi sio yako. Simchezee ndege. Anakipata kiwanja hiki kwa macho. Kwa macho ananileta mimi babake mabwawa. Sio wewe alikuwaga mambo ya teknolojia haya, maendeleo haya. Humu ndani mabwawa humu. Mimi hata bwawa nasema lilikuwa upande upi? Lakini kweli ni bwawa hapa. Leo mmejenga jengo zuri. Kumbuka Onesmo Ndege aliliona bwawa. Kijana shujaa anaona bwawa. Analeta mimi babake anakuja kunionyesha hapa bwawa. Hapo moyo nawaza, sasa kijana kakosa kila sehemu. Ndio kaja hapa. Kumvunja moyo unaogopa. Sisi nikaonekana mimi sioni, kumbe mwenzangu anaona. Na kweli nilikuwa sioni, yeye kumbe anaona. Ndio hapa mnapokaa hapa. Ole wako umuinulie Onesimo mdomo. Kama wenzenu wapumbavu waliomuinulia mdomo Daudi. Unapoinua mdomo lilikuwaga bwawa, mimi babake ndio alinileta shahidi. Akatengenezaga makuti kuti fulani. Kakijana pale kasikupenda kushindwa. Mungu anaangalia shauri lake. Ni Mungu wa kazi. Yaani lile shauri lake alikutumia nini? Hayo mengine wale wanaoona na wanaosikia. Kwa sababu ya kwangu mimi unayoona ukiyasikia, akikupa kazi, endelea na hiyo kazi, lakini haina mwenyewe, haina mshahara, inaweza kuwa ina nuksi tu. Hiyo kazi haina mwenyewe. Mwenyewe nimemaliza lile shauri lile. Swafi, nina masifa kibao. Siwe kama Delila, siwe kama Delila. Mlokole na Delila. Mlokole na Delila. Delila hakuwa malaya, alikuwa mpenzi wa mtu anaitwa Samson. Mke wa mtu anaitwa Samson. Na Mungu alimwandaa Samson kwa ajili ya kuangamiza Wafilisti.
Alitaka kuangamiza Wafilisti. Akawa anaonyesha zile cheche za mwanzo zile, vunja mageti, fanya nini? Ndio kazi aliyotumwa. Mungu ndiye aliyempa Delila wewe. Na akajua Delila tutafika wapi? Samson Delila tutafika nao wapi? Wako ni Mungu wa visa, anavijua visa kama nini. Delila alimpenda mno Samson na Samson akampenda sana Delila. Mngekuwa mnawapenda waume zenu kama Delila alivyokuwa anampenda Samson, ingekuwa raha. Maana alibembeleza mpaka Samson alopoka siri. Bwana wewe, shemeji zako unawapiga, wako zako unawadunda, unaua. Sasa bwana wewe, kwani wewe unapata wapi hizi nguvu? Alienda naye mpaka kufika mahala Samson akatoboa siri kwa mpenzi wake. Na huyu ana uchungu na ndugu zake, sio anamchukia mume wake. Na wamemdanganya kwamba siku kituambia hatutamdhuru sisi. Tunataka tu nguvu haya asituuage, sio wengine shemeji zake wakwe. Anatufyeka wenzio kama nini bwana. Wakamdanganya. Kweli hamtamfanya kitu kibaya, hatutamfanya chochote. Tunataka tu nguvu zake zinatoka wapi? Zikisha hizo nguvu basi tutakaa na mkwe wetu. Kamuingia Samson akaona sawa bana, mimi nguvu hizi hizi nywele hizi. Toka nikiwa tumboni kwa mama, mama aliambiwa asinywe mvinyo wala asininyoe. Mtu akininyoa tu anakuwa wa kawaida. Sawa, nimekuelewa. Ndio mapenzi Samson, tu tunaelewana. Sio mtu na mke wake, wewe una siri yako na mimi na siri yangu. Ana uchungu na ndugu zake, lakini anampenda mume wake. Katumia mbinu kumshawishi mume wake akatoboa siri ili awaambie hawa waondoe zile nguvu. Lakini hajui ndugu zake wana hila, wanataka kumuua huyu. Na wote hawajui Bwana anacheza nao wote. Bwana yuko kwenye mchezo anacheza nao tu. Danganya huyo. Nenda pale. Siku ya siku Samson amenyolewa nywele, ampeleka uwanjani. Delila analia mume wake. Analia. Samson anamuita njoo. Njoo. Wamejaa mule wafalme, wamejaa watu. Aliwaua mno, walikuwa tishio. Wamejaa. Leo Samson kapatikana, kila mtu anaenda kumwangalia lile simba la mji. Jamani, hatukulala leo. Leo kapatikana leo. Wakaja uwanjani. Sasa sijui teknolojia ya ujenzi wa siku zile mimi sijui. Maana kulikuwa kuna nguzo ambazo zinaweza kushika jengo lote. Samson akamuuliza tu Delila, haoni? Delila, nipeleke kwenye zile nguzo. Iko hivi na hivi na hivi na hivi. Basi Delila na uchungu, wamedanganya, hatukupatana hivi, hatukupatana hivi. We nipeleke kwenye nguzo bwana. Kamkokote sasa ufanye nini? We nipeleke kwenye nguzo. Aha. Shika huko. Sawa. Mpango wa Mungu ulikuwa ni kuangamiza Wafilisti. Alitumia tekniki hiyo kumwangamiza Samson, mke wake na Wafilisti wote. Lengo likawa limetimia. Lakini Samson marehemu. Delila, wewe umefanikisha kipi? Humu ndani hujawahi kufanikisha lolote. Mnatusema hata baba zenu tuliowafanikisha mambo. Mungu ni kazi wewe. Mungu ni kazi. Haji kwako kunywa chai. Kama alivyo ndivyo anakufanya kuwa. Anasema nina kazi na wewe. Nina kazi na wewe. Nimekuleta hapa nina kazi. Na anaanza kuuseti moyo wako. Ndio maana nyenyekea kwa yule binti yule anaitwa Lili. Normally kazi ya humu wewe ulioletewa hapa inaambatanishwa kabisa na huyo. Naye moyo wake mtakutana tu kwenye mioyo, mtakutana tu. Mtakutana tu. Mwambie mwenzio, kumbe una la kufanikisha. Mungu ni kazi. Una la kufanikisha. Sio kwenda mbinguni. Kwani umesikia hapa ndio airport ya kupaa kwenda mbinguni? Hapa ni jumba hili, ni chuo tunafundishana kwa sababu una la kufanikisha. Hakuna cha mdogo wala mkubwa, mzee au kijana, Mwanamke au mwanamume, aliyesoma asiyesoma, jivunie unachokifanikisha. Wacha watu watukane kama walokole. Usiwe malaya kama yule Delila, usiwe malaya kama yule Delila. Yeye mwenyewe hajawahi kuwa hata mbu.
Amen. Inua mikono yako juu. Sema, Roho Mtakatifu, nimesikia kama ulivyo ndivyo nilivyo hapa duniani, na kazi zako zote zimefanikiwa kupitia maisha yangu. Watu watakutana na wewe, watakutana na kazi zako kupitia mimi, maana ufalme wako u ndani yangu. Baba, asante. Ninakataa kuwa bila athari. Nifanye Roho wa Mungu niwe kama ulivyokusudia. Roho Mtakatifu, ukusanye moyo wangu ndani ya makusudi yako. Yasiwepo majira najiweka mbali na yale unayotaka niyafanye. Liache pendo lako liwe kamili ndani yangu. Roho wa Mungu, wenye dhambi wakujue wewe. Roho wa Mungu, wasiokuona wakuone wewe kupitia maisha yangu. Nifanye Roho wa Mungu kuwa chanzo cha kuzima migogoro. Nifanye kuwa mmaliza mambo, matatizo ya wanadamu yote yakafe kupitia mimi. Mimi ni mwana wako. Asante Roho wa Mungu, kwa kuwa hivyo ulivyo ndivyo nilivyo. Leo najitambua, najiona, na ndivyo ninavyonena katika jina la Yesu. Hebu anza kujiumbia hiyo neema. Alivyo ndivyo ulivyo, alivyo ndivyo ulivyo. Asante kwa ajili ya watu wako. Asante kwa kunena hili